Mwanantala Update. Mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum na mchungaji Getrude Rwakatare unataraji kuzikwa kesho kwenye viwanja vya kanisa la Mlima wa Moto Assemblies of God, Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na uongozi wa kanisa hilo, serikali, bunge na kanisa kwa ujumla wake wamekubaliana juu ya maziko hayo kufanyika viwanja vya kanisa hilo, lakini kusiwepo na mkusanyiko wa watu wengi kutokana na hofu ya virusi vya korona.
Msisitizo hii taarifa ya mazishi ya Mheshimiwa Dr. Getrude Rwakatare Bishop katika viwanja vya kanisa. Na kama jinsi alivyosema, kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zinapita mitandaoni, lakini familia na kanisa la Mlima wa Moto, bunge na serikali wamekuwa na mikutano ya mara kwa mara kujadili swala hili, na tunashukuru ya kwamba serikali pamoja na bunge na familia zimefikia mwafaka na kwamba na kanisa kwamba mazishi yafanyikie hapa. Na kutokana na janga hili kubwa ambalo limeikumba dunia hivi sasa kutoka nchi za mashariki ya mbali, magharibi, ugonjwa wa corona 19 umezuia mikusanyiko, na kuna tamko rasmi la serikali ambalo limetoka mikusanyiko iweze kuzuia, na sisi kama kanisa la Mlima wa Moto tumekubaliana na swala hilo. Hivyo tutakuwa na watu wachache watakaowakilisha na wengine wote wataweza kuona mazishi yakiendelea kwa njia ya mtandao, kwa njia ya redio ambayo itatolewa moja kwa moja, na vile vile kwa njia ya television itakuwa live. Hivyo utaratibu mwingine tutapeana mara hapo, lakini mama yetu Dr. Rwakatare atazikwa kwa heshima. Ningependa kuambia mitume wote na manabii na wachungaji wote ambao ni marafiki wa Dr. Getrude Rwakatare ya kwamba wakawasambazie wengine.
Dr. Getrude Pangalile Rwakatare enzi ya uhai wake alikuwa ni mchungaji mkuu wa kanisa la Mlima wa Moto huko Mikocheni B, Dar es Salaam, na alikuwa ni mwanasiasa na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na mbunge wa viti maalum huko Mvomero kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2015, na baadaye aliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa mbunge. Itakumbukwa Dr. Getrude Pangalile Rwakatare alizaliwa tarehe 31 Desemba 1950 na kwa ufupi kabisa kunako mwaka 1987 Rwakatare akaanzisha mtandao wa shule za St Mary's kuanzia shule za awali, sekondari hadi chuo. Alichangia kwa kiasi kikubwa sana kuinua sekta ya elimu nchini Tanzania, na kunako mwaka 1995 akaanzisha kanisa la Mlima wa Moto huko Mikocheni B ambapo limekuwa na waamini wengi sana hasa kwenye jiji la Dar es Salaam. Kunako mwaka 2006 akaanzisha kituo kikubwa sana cha watoto yatima kilichokuwa na uwezo wa kuwapokea na kuwalea watoto 700 na kituo hicho kilijulikana kwa jina la Bright Future. Mungu ailaze roho ya marehemu Dr. Getrude Pangalile Rwakatare mahali pema peponi. Amin. Mwanantala Update.